Karibuni kwa channel yangu tena. Leo nataka niwaelezee maelezo ya jinsi ambavyo tunaweza kata ili rinda mbele na nyuma. Ni maelezo tu, basi tuanze. Asanteni. Sawa, hapo mnaona najaribu kukunja hiyo material yangu ya lining. Kwa hivyo nakata pattern yangu natumia lining. So hapo vile mnavyoona nishachora shoulder line, bust line, chest line, waist line and bust line. So nikatafuta nipple to nipple yangu, nikamark, nikaweka shoulder measurement yangu, nikaweka neck measurement yangu, nikatafuta midpoint ya shoulders kama unavyoona hapo, nikachora mstari ikaenda kashika pale kwa nipple to nipple, sawa. Pale chini nikachukua 0.75 on both sides kwa under, nikaijoin pale kwa underbust, sawa. Na kando kando pale kwa underbust najaribu tu kumeasure nitafute, najaribu kuweka zile measurements za bust, waist nini kwanza kabla sijaanza kusnatch, sawa. So pale kando kando kwa underbust nilitoa half an inch baada ya kuwa nishatengeneza ile waistline. Alafu sasa najaribu ku replace zile allowances, zile darts, sorry, nika replace hizo darts. Alafu nika pale kwa chest line ndo nitengeneze ile curve dart ya pale juu ya manyonyo, nikatoka na 0.75 alafu nika join hivyo nika form. Najaribu kutengeneza bustier ya wadau. Kwa wale ambao ni wazoefu mnanielewa kabisa kwa kuniangalia tu vile ambavyo ninafanya. So nikatengeneza dart yangu ile ya bust dart na nikitumia 0.75 on both sides. Sasa nikatafuta hiyo nini sweetheart line yangu vizuri. Sasa hapo nilikuwa nachukua muda vizuri kutengeneza hiyo sweetheart line yangu, samahani. Alafu niki make sure pia zile boob zake pia hazitaonyesha. Hapo nataka na makini sana ukienda na mahesabu. Pale chini kupata ile basque, ile ku prolong pale mbele, nilishuka na inchi 3, ni kadogo tu, si kubwa. Alafu nikaweka alama zangu za kushonea na za dart. Sawa, natumani nimeelewa. Haya ni maelezo tu. Sasa nikimaliza nitakwenda kukata hiyo ya mbele, na ukikata usisahau kuweka allowances hapo mbele kwa yoke hapo juu. Nitaweka allowance hapo juu alafu nitakata hizo dart. Hebu angalia vizuri tu vile ninavyokata hiyo dart, isiku confuse. Kama uko na uzoefu tena unanielewa vizuri sana. Hii ni kukupatia tu rough idea vile ambavyo utakata hiyo nguo yako. So nataka kwenda kukata ya nyuma. Ya nyuma sasa ikifikia hapa ni rahisi sana. Kwanza chukua 2 inches ya zip allowance yako kama kawaida, alafu hivi ndivyo mimi huwa nafanya. Nikishachukua zip allowance na overlap. So unaona vile nimechukua mbele nika overlap, nikaziba zile darts tulikuwa tumechukua pale kwa underbust. Unaona vile nimezi overlap, una overlap hivyo alafu unaekelea pale ambapo mstari wa nini wa zip ulikuwa umeanza. Alafu sasa wachora line zako, sawa. Alafu weka measurement zako za bust, za waist, alafu unaweka dart yako. Unaweza amua kuchukua half an inch both sides ama 0.7 inches both sides ukatengeneza bust yako, sawa, kama vile unavyoona nafanya, sawa. Alafu pale kwa waist upande wa mgongo pale kwa zip, kwa ajili ya kutoa zip bulge nimeingia ndani na 1 inch, na uhakikishe ukiingia ndani na 1 inch una replace huku pande ya kando kando ya mgongo huku pande ya kwapa, sawa. So ukimaliza hivyo, kabla ya kukata unahakikisha umeweka allowance pia ya kujoin huko juu, sawa, na kando. Usisahau allowance zako tafadhali. Ukimaliza don't forget to notch. Kunotch ni lazima ili ikukumbushe wapi ni wapi. Kabla ukishakata hivyo unaona kila kitu kinafanana. So ninafanya nataka si tulikuwa tumekata nini lining. Sasa saa hii nakata pande ya juu ya bodice. Nilikuwa nimetumia lining kuchora hiyo pattern, sawa, ndo nikikosea pia ni rahisi kurekebisha. Alafu sasa nakata ya juu kwa hiyo bodice yake. Unajua bodice ni ya maua, si tuliona katika ile picha bodice ni ya maua, alafu hapo katikati ni black, alafu chini ruffles zinakuwa za maua. So wewe endelea kukopi mbele nyuma, zikopi sasa kwa main fabric huku juu ambayo inatakana kwa flower. Whatever fabric utakuwa unatumia wewe copy sasa, kwa sababu ushakata pattern sasa itakuwa rahisi ni kukopi tu na kupaste, copy na paste kitambo uje ukate hapo Kitambo uje ukate za chini, sawa? So ikiwa umewatch video yangu mpaka umefikia hapa, alafu sasa tuseme umependa hii video, hii pattern, na labda hujaelewa vizuri, ningependa tu mtu wa comment. Nikipata tu comment kama za wawili, basi nitajitahidi kutengeneza tutorial. Hii ni ile skirt length, ile skirt nilikuwa nawaambia kuwa unachukua waist measurement yako kama times 2 ama times 2.5, inategemea na material iko kiasi gani, alafu utavuta gathers, sawa. Hasa mimi nilikuwa najaribu kuangalia the right side na wrong side ni wapi. Sasa ukishajua, ukisha mark right side na wrong side ni wapi, uta nini, sitakuwa ni box kubwa. Hiyo box sasa unaichukua upande wa chini sasa ambao utakuwa utajoin na ile cha kuungia, utahesabu kama ni 100 uta times by 2, kwa sababu kule chini kuna zile ruffles na tunataka pia ikuwe gathers. Kama ni 100 uta times by 2 ama 2.5 ama 3 kulingana vile ambavyo unataka ije, lakini haitakiwi ni ijae sana. Kwa hivyo una times 2 by 2 ni sawa. Alafu yangu ilikuwa na urefu wa 10, sasa I think nilipata 200, sikumbuki. Sasa nikawa natoa hivyo vi sasa ni vitaji hivyo box box za vitambara ambayo itakuwa a very long strip ambayo nitakuwa nitagather, sawa. So najaribu kuvikatakata na najaribu kuzitoshanisha mpaka itakapofika size yangu ambayo itakayonitosha. Ni hivyo tu wadau, hakuna mambo mengi katika hii nguo. Enjoy. So hivi ndivyo imekaa, inapendeza sana, mwenyewe akivaa ndo itapendeza kabisa kabisa. Kama umefurahia ni maelezo haya, tafadhali subscribe, share na kwa mtu ambaye anahitaji. Asanteni.